Vijana kwa mashirikiano yao na ushabiki wao uliokuwa mkubwa sana. Niendelee kuambia wale wote ambao wamepoteza michezo wajitayarishe kwa vipindi vingine, na wale ambao wataingia katika robo fainali basi waendelee kupambana kwa juhudi kubwa. Niseme tu kupitia ujumbe wetu unaosema kataa risiti ya mkono, dai risiti ya kielektroniki, lakini pia kataa udhalilishaji, kataa mimba umri mdogo, lakini utoro mashuleni. Ina maana kupitia makundi haya kwa kipindi hichi ambacho vijana wamejikusanya pamoja kushiriki katika mechi yetu hii, kwa hiyo inapelekea wazi ujumbe unafikiwa. Sasa ni wajibu wetu sasa kila mwananchi kuweza kupambana, ni wajibu wetu kila mwana wa wilaya Micheweni kuhakikisha sote tunapinga udhalilishaji, tunapinga vitendo viovu vyote. Kwa hiyo kila mmoja awe ni mwalimu kwa mwingine. Niseme tu bado tunaendelea na juhudi katika wilaya yetu ya Micheweni kuhakikisha kwamba kila kijana ambaye ana haki ya kupata elimu basi kijana yule anapata elimu. Kwa hiyo niendelee kusema kwa kushirikiana na jamii husika tuwe tayari kuhakikisha watoto wote tunawarejesha shuleni.
Mgeni Ndondo Cup, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa wilaya wetu wa wilaya Micheweni kwa kuwa pamoja na vijana mara kwa mara. Hii si mara ya kwanza kuanzisha Mgeni Ndondo Cup. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kuanzisha ligi hii hapa mpaka inapofikia, tumshukuru sana. Pia tumshukuru kwamba rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pia tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo wanaoletea wananchi wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla. Tuseme kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Mgeni kwa kuwa pamoja na vijana, pia kwa kushirikiana na jamii kwa mambo mawili. Moja, kuanzisha Mgeni Ndondo Cup ni kwa ajili ya kukataa au kushajihisha kukataa risiti ya mkono na kudai risiti electronic. Mbili, ni kuondosha matendo ya udhalilishaji, kuhamasisha matendo ya udhalilishaji, kuondosha masuala ya udhalilishaji kwa jamii.
Vijana kujitahidi na uwezo wao waliona wanaojaliwa Mwenyezi Mungu. Tumejipangia tena, tunajifua kabisa kwenye mazoezi, yani hamasa imekuwa nyingi sana ili tutoboe kwenye robo final.
Imeonekana
Tuweze hao wana hofu yao wenye wao ndio inaowafanya ili kila siku tuwapige. Nawaambia kama wajikaze, tujikaze kwenye mazoezi ili tuzidi fanikiwa, tuende mbele kwa mbele.
Nadhani kwamba juzi hapa tulizungumza kuhusu swala hili la ligi hii ambayo kwamba imeanzishwa ni mheshimiwa wetu hapa, na nikakwambia kwamba vijana tukipata support kutoka kwa mashabiki tutafanya vizuri, na ndio tayari tumepata ile support ndio tulikuwa tukihitaji, na ndio maana tunafanya nini, tunaendelea kufanya vizuri zaidi.
kufanikiwa mpaka kufikia sasa.
Mashindano kwa msimu huu mimi nasema kwamba ni mazuri kwa sababu tofauti na ile mara mwanzo iliyoanza, lakini mara hii imekuwa na msisimuko mkubwa. Tunaona mashabiki hali ya watu mbalimbali kuangalia ligi hii, maana yake ligi mara hii kwamba iko vizuri na inaendelea vizuri mpaka hivi sasa tunasema hivyo.
Upinzani huu wa jadi utaisha lini?
Upinzani wa jadi ukimalizika itakuwa tayari na soka imemalizika. Ili kwamba upinzani huu ndio, kwa sababu mpira lazima uwe na upinzani, na ule upinzani ndio unaotia chachu kiupande fulani. Sasa nadhani kwamba game zote tunazocheza na wao wenzetu siku zote zamalizikia hivi hivi, na huo ndio upinzani ambao sisi tunaopenda, kwa sababu kama wengine bado tulipo tunatoka jasho, kocha hapa anatoka jasho kwa upinzani ule ambao kwamba upo, na hiyo ndio jasho yenyewe tunayohitaji.
Wapi mnawazidi Shumba?
Sisi Shumba nadhani kwamba wanacheza mpira mzuri, kwa sababu sisi hatusemi kwamba watu wa Shumba hawachezi mpira mzuri. Watu wa Shumba wanacheza mpira mzuri, lakini sisi tunatambulia kwamba wapi tuwakamate.